Kwa majina ninaitwa Sekela, ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu. Ni kweli kama mlivyoniuliza, ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Nick Davie ameaga dunia usiku wa kuamkia leo saa 8:09. Kwa kweli kwetu ni jambo la kuhuzunisha sana. Tuna masikitiko makubwa, lakini tunayo neema ya Mungu inayotufariji. Kwa habari ya msiba, msiba uko hapa katika nyumba hii ya matamko kanisani, Ngurumo ya Upako, Kisongo, Arusha. Mahali hapa ndipo tunapokusanyika kwa ajili ya msiba huu. Kwa taarifa za mazishi zitatangazwa hapo baadaye, lakini kwa sasa tunakusanyika hapa wote pamoja kufarijiana na kupeana pole, na huku tukimpa pole nyingi sana baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeoDavie na mama yetu Anna Davie na ndugu zake Nick ambayo ni Mona Davie pamoja na Ken Davie na wanangurumo wote pamoja na wapenzi wote wanaompenda Nick Davie. Tunatoa pole pia. Kwa sasa Nick Davie alikuwa anashughulika na kazi za kanisani. Alikuwa anashughulika na kazi zote za hapa kanisani, za mambo ya video. Mimi sio mtaalamu sana wa hivyo vitu. Lakini alikuwa anafanya kazi zake hapa kanisani. Ni mtoto wake wa kwanza. Nick Davie ni mtu mwenye upendo mwingi sana. Anapenda watu, anaheshimu kila mtu. Alikuwa ni mtu ambaye ana huruma, hapendi kuona mtu akiwa na huzuni au masikitiko au shida. Ni mtu wa kusaidia watu. Lakini kwa upande wa kazi, Nick Davie amesaidia vijana wengi sana kwa masuala ya hizi videos kutengeneza, lakini kwenye masuala ya uimbaji pia. Lakini amewatia vijana wengi moyo sana sana sana. Tunamkumbuka sana kwa sababu hata sisi wenyewe alikuwa anatutia moyo sana katika kazi tunayoifanya chini ya baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeoDavie. Yeah. Wale ni watu wa imani. Msiba kiukweli, si unajua msiba unagusa, unauma, usikie kwa mwenzako. Lakini kwa kuwa wao wanamwamini Mungu sana, kwa hiyo hata tukiwaangalia tunapata imani, tunapata moyo na faraja pia. Of course hatujawahi kuwa na msiba mkubwa kama huu, lakini kwa sababu ile bendera ni ya huduma, kwa hiyo tunaiweka hivyo kuonyesha kwamba tunayo masikitiko mahali hapa. Hapa kanisani kuna eneo kubwa, si unaona mpaka huku. Kwa hiyo tutafanyia hapa, lakini ndio pale niliposema mazishi tutatangaza yatakapofanyikia, isipokuwa kusanyiko la hapa kwa ajili ya kufarijiana tutakutanika hapa hapa kanisani. Kwa sababu sisi tuko kwenye maombolezo na msiba na tuna shughuli nyingi, tunawakaribisha watu wote wanaopenda kuja kushiriki pamoja nasi, na tunaamini kabisa kila mtu atajipanga vizuri, tutawapokea katika nyumba ya matamko. Lakini napenda tu kusema jambo moja kwamba kama mtu anapenda kupata malazi, labda mahali pa kulala, hiyo itabidi ajitegemee, kwa sababu muda wetu hapa sisi tuko hapa kanisani. Na wengine labda wanajipanga kwa kulala hapa, niwakumbushe kwamba kuna baridi sana Arusha. Yeah.